Hivi leo kama Central wamesema hivyo, and you look at the rest of the country, kura ya Rift Valley na kufanyia hesabu ambao it is for you as teachers to understand. When you look at the votes in Rift Valley and the votes in Central, 75% here and 80% there, that gives Ruto a starting point of 9 million votes. Sio vile mnaambiwa, sio vile mnaambiwa. Now read my lips and listen to what I'm telling you. It is 9 clear million votes. Sasa Ukambani mpatie hata hiyo tunapewa 38% or 40%. Waluhya mpatie 45%. Coast mpatie 39%. The man is a winner. The point is this. Usifanye hesabu ingine, ile ingine unapewa ni ya kutatanisha. It's just to confuse you. Those are the true workings. Those are workings that we come out with those results. Kwa hivyo sasa tukienda huko mtu ataunda serikali. Na mimi nimemwambia kitu kimoja. You cannot corrupt Muthama. You cannot cheat Muthama. No. You cannot make Muthama use shortcuts. There is no way. I'm the chairman of this party. Hata kama kuna nini, lazima usawa wa Kenya upatikane. Na kama upatikani, mnanikuta juu ya miti nikiandika barua ya kuresign. Hiyo profesa utanisaidia tufanye hiyo. In the committee you chair, that thing must be spoken there with capital letters. Kuna sekta mbili ambao haitaki kuwa devolved come what may. Education and more so teachers. Health and more so doctors and nurses. Ile ingine tunaweza kucheza nayo ya kilimo, Professor Kanui, I'm sorry, yako na kutibu wanyama, hiyo tunaweza kucheza nayo. But these two sectors under my watch, and if Ruto forms the next government, take it from me, it will not take more than 6 months kabla ya kuitengeneza, walimu wakae kama permanent respected officers in this country with doctors and nurses. Kwa sababu gani? Unajua kuna mchezo watu wanaweza kufanya na kuna mambo ingine haiwezi kufanyiwa mzaha hata kidogo. Mwalimu anaanza nursery school fundisha mtoto kuchora kwa mchanga. Huyo mwalimu anatoa mwalimu mwingine wa primary school. Huyo mwalimu anatoa mwingine wa secondary school. Huyo mwalimu anatoa mwingine wa university. Alafu huyo mwalimu akifika pale university sasa anatoa mwalimu wa kilimo, anatoa mwalimu wa daktari, anatoa mwalimu wa kufunza umechanic na electrical work, architectural work, kila kitu. Yaani inakuwa ni mwalimu, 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 mwalimu. Ukitoka chini juu, mwalimu, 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 mwalimu mpaka chini. So come what may, all round, mwalimu ni mtu ambaye anataka kupewa heshima ile ambayo haijapewa mtu mwingine. Wa pili ni daktari, anaanza chini na kuenda juu. Kazi daktari anafanya. Kwa hiyo imagine unaletewa mtoto unamfanya daktari, anakuwa mtu wa kupeleka mtu kwa theater, anamfungia pale masaa 3, anamtoa uhai, anamkatakata, anamuunda tena, anamrudishia uhai, anampeleka kwa kitanda, anampa chakula na mipira mpaka anaanza kufunua mdomo na kula na mdomo yake. Na unacheza na mtu namna hiyo, wewe unaenda wapi? Tunatafuta viti Ya urais, watu wanatafuta ni wawili. Kuna Raila on the left side, kuna Ruto on the right side. Looking at Raila himself, na mimi nilikuwa na yeye. Mimi nilikuwa baba ya Tialala. Tialala ilikuwa ni mimi. Kuchu Kuchu ilikuwa ni mimi. Ria ilikuwa ni mimi. Tibimu ilikuwa ni mimi. Nikabeba huyu mzee mpaka akafika pahali akawa hata yeye mwenyewe hawezi kujitembeza. Tukipanga kuangusha Uhuru hapa asubuhi, tukaona anatoka State House kula na bila kutuambia sisi. Na akatuambia, nikamuuliza, "Agwambo, what happened?" Ambia, wasa anataka wasa iko wakati ingine nafika nchi inakuwa kubwa kuliko watu wengine. Nikamuuliza, "So what does that mean sasa, Agwambo?" Ambia, sasa tutaandamana na Uhuru, tutaunga yeye mkono, atupatie sisi serikali 2022. Atupatie sisi. We don't want to be given. Because if we are given that government, the giver will come back and try to control the same government. But for us to be able to be independent thinkers and who stand to deliver services to Kenyans, we need to grab it and work with it. Tukiibeba namna hii, tunasema usituulize maswali, tulishinda hii on the basis of wanting to assist Kenyans and pull them out of the poverty they have been living in. Niambia hapana, unajua state sisi kama nikishaamua na kishaamua. Na mimi nikamwambia hapana, hapana baba, hapana. Moi alijaribu kuleta huyu Uhuru kama project na alijaribu kuamua, but Kenyans, we walked with Kibaki hata akiwa kwa kitanda ya hospitali, we chose Kibaki to lead us. So it's not about Uhuru. Uhuru ni mtu anaenda nyumbani, yeye amalize miaka yake aende nyumbani.
And that starts with IEBC and the political parties. We, as UDA and Kenya Kwanza, where I'm the chairman of UDA, I want to state without fear or contradiction that we believe in IEBC. They are Kenyans, they have been given that task. We believe that they will perform and they will deliver the expected results by Kenyans, because that is the duty and that's the work. If we are going to trust an elected person as a president to lead this country, we should also, in the same measure, trust and believe in Chebukati and his team. And nobody should take himself to be more special than the others. So we are moving forward. We are going to hold our elections. UDA and Kenya Kwanza, we are committed to peaceful elections. And anybody who wants to turn it to look different or bring chaos in this country, we want to say we are not part of it. We are not going to look backwards and we are not going to encourage or entertain that to take place. Vile mambo inaendelea, utashangaa kwa sababu if it is about building classrooms, you will never tell whether it is the national government that is supposed to do it or whether it is the CDF given to members of parliament that is supposed to do it. When you look at the services of the teachers currently, you don't know where they belong to. So looking at the way things are being handled now, definitely sure, and with the indications which are there, there is serious development of education, but in a very quiet way. But sooner or later, it will be exposed and left naked for the teachers to suffer themselves.
And also critical services.
At the moment, we want to rescue our children with the current situation that they are facing. But once I'm elected as the governor of Machakos, this is my undertaking. And I want to make it as a serious commitment that I will make sure that there is food in our primary schools and our secondary schools, and especially day scholars. I will make sure that they get food.
Children, they get porridge in the morning, and they get milk at 10 o'clock, and they have lunch at lunchtime. The parents will not have to buy them clothes. The government of Ruto, Samoei Ruto, which we are going to form, will make sure that there is free education from standard 1 to university. So the business of the parent will be to buy uniform for the child and send the child to school. Vile vile tumeweza kuzungumzia, wameniuliza mambo ya chakula, na nikifanya kampeni zangu ninapotembea Kangundo, ninadhihirisha na kuona kwamba njaa ipo, na kweli njaa ni kali, na ninafurahi kwa sababu wazazi wa Machakos hawaitishi kiinua mgongo cha wao kupewa wenyewe ndio wapige kura. Hawaitishi pesa, hawaombi pesa, isipokuwa wale wapinzani wangu au wapinzani wetu, wao wanatembea na pesa ya kujaribu kupindua akili yao na maono yao na msimamo wao. Lakini mimi nimesema kwa sababu nikiwa na wenzangu hapa, hatutaki kudanganya watu wa Machakos. Tumeamua tutapeleka vyakula katika shule, na tayari tumeanza katika kila ward. Sasa tumepeleka ward karibu 17, imebaki ward kama 23, na hiyo kuanzia Jumatatu kufikia Ijumaa ijayo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuwa tumekamilisha kupeana chakula. So I want to say that we left as united team, the teachers and the leaders in the prospective candidates, starting with myself as a gubernatorial candidate, my deputy here, Professor Faith Muli, that we are working together and we have decided and made a decision to support the students, and especially those who are in primary schools, because they don't have food. Instead of giving tips and trying to influence the voters and the parents by giving them 100 shillings or 50 shillings, we have decided to provide food to primary schools, and we have already given to 17 wards. We remain with 23, and by Friday come next week, we will have covered the whole count of Machakos by providing food to our children. This food we are not giving because we want to be voted in. We are not giving to the parents who vote. We are giving to God's children who does not understand why they can walk without food in their tummies. Vile vile walimu wameweza kugusia mambo fulani. Mojawapo wamesema kwamba hawataki nyanja ya education au ya elimu iingie katika devolved system of our government. Na vile vile wakauliza hata wahudumu ambao ni wa kiafya au ni madaktari na nurses vile vile wasiingizwe katika devolved system. Mimi nataka kusema nikiwa mbunge wa Kangundo na nikiwa mmoja kati wa wale ambao waliunda na walichangia sana katiba hii tunayo mpya ambao tulipitisha mwaka wa 2010, niliweza kuzungumza kwa uwazi na kusema kwamba sekta hizi mbili hazifai kupelekwa katika serikali za mteremko au devolved government of system. Nikasema wanatakiwa kuwa maofisa ambao wanalindwa na kulipwa na kuangaliwa maslahi yao na serikali kuu, lakini hiyo jambo halikuweza kufaulu. Tuliweza kukatisha hayo maneno kwa sababu ya haraka ya kwenda uchaguzini, na hivi leo walimu wamesema wanataka kuwa independent, hawataki kamwe kuingia katika hizo vitengo na hawataki kuenda katika devolved system of government. Kwa hivyo mimi nikiwa gavana wa Machakos na nikitegemea kuwa mtu mwenye usemi katika serikali tutakayounda na Mheshimiwa Ruto, nitahakikisha kwamba hiyo tumechangia, tumeiweka kama mswada, imeenda bungeni, imepitishwa na walimu wanawekwa mikononi ya serikali kuu na wahudumu wa afya wanawekwa katika serikali kuu.